Mwanzo basi tutaanza kwa kujua Moabu ni akina nani, wametokea wapi, walianzia wapi, yani ipi ni historia yao. Lakini pia katika Yeremia 48 tutaona vitu ambavyo walivifanya ambavyo kwa kweli vilikuwa ni chukizo kwa Mungu, lakini hiyo haikufanya basi Mungu kuwatupa kabisa. Mungu bado aliwachagua na kuwaita na kuwakumbatia kama jinsi ambavyo watoto walikumbatiwa hapa. Kwa na ndio maana nilisema somo langu ni la namna hiyo. Kwa bado linatuonyesha namna gani jinsi Mungu wetu alivyo ni Mungu wa upendo. Na katika kuchagua kichwa cha somo basi nilichagua kichwa kinachosema Mungu ameahidi kuturudisha. Mungu ameahidi kuturudisha. Kurudishwa maana yake ni kwamba ulikuwepo sehemu fulani, umetolewa na ukaenda mbali, lakini baadaye basi ahadi ya Mungu ni kwamba hata kama tutatoka na kwenda mbali, lakini bado ameahidi kuturudisha. Hiyo ndiyo zima kubwa ya somo langu leo. Basi kabla tujaenda mbali, tuombe. Tuombe. Mtakatifu Mungu mkuu, tunasema asante kwa sababu ya muda huu. Masaa haya tunapoenda kujifunza habari zako, tunaalika uwepo wako hapa kwa ajili ya kutufundisha. Tufundishe tabia zako Bwana, ili tuweze kuwa wanafunzi wako kweli kweli, lakini kubwa tabia zako tukafanane nazo ili zikatuandae kwa ajili ya ufalme wako. Tunaamini utatenda hivyo kwa jina la Yesu Kristo, amina. Kwa hiyo somo langu linahusu habari za watu wa Moabu. Tutajifunza habari zao. Watu wa Moabu walitokea wapi, walizungumzwaje katika Biblia? Na mwanzo tutaanza kabisa na kuona chanzo au asili ya watu wa Moabu, ambapo asili yao imezungumzwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 19 mstari wa 38. Msomaji utasoma hapo. Mwanzo sura ya 19 mstari wa 30 hadi wa 38. Hapo ndiyo panaelezwa historia ya taifa la Moabu. Soma.
Neno la Mungu linasema, Lutu akapanda kutoka Soari akakaa mlimani na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari. Akakaa katika pango yeye na binti zake wawili. Yule mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote. Haya, na tumnyweshe baba yetu mvinyo, tukalale naye, ili tumhifadhie baba yetu uzao. Wakamnywesha baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka huyu mkubwa akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Ikawa siku ya pili, mkubwa akamwambia mdogo, tazama, nimelala jana na baba yangu tu, tazama, nimelala jana na baba yangu, tumnyweshe mvinyo tena usiku huu, ukaingie ukalale naye. Wakamnywesha tena baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka mdogo akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Basi hao mabinti wote wawili wa Lutu wakapata mimba kwa baba yao. Yule mkubwa akazaa mwana, akamwita jina lake Moabu. Huyu ndiye baba wa Moabu hata leo. Na yule mdogo naye akazaa mwana, akamwita jina lake Benami. Huyu ndiye baba wa Amoni hata leo.
Asante. Kwa katika Mwanzo sura ya 19 mstari wa 30 hadi 38, hapa tunaona basi historia ya taifa la Moabi jinsi lilivyotokea. Ni kwamba walikuwa ni wajukuu wa mzee Lutu, ambaye Lutu alikuwa ni mpwa wa Ibrahimu. Lutu tunajua habari yake kwa habari ya Sodoma na Gomora. Yeye pamoja na mke wake na watoto wake wawili waliokolewa, lakini mke wake tunajua pale kilichomtokea. Lakini baadaye akaondoka yeye pamoja na binti zake wawili, wakaenda wakajificha katika pango huko. Ndipo ambapo binti mkubwa na binti mdogo wakamwingilia, na binti mkubwa basi uzao wake ukapelekea kuzaliwa kwa kijana wa kiume aliyekuwa akiitwa Moabu, ambaye yeye sasa ndiye baba wa Moabu kuanzia hapo hadi leo. Lakini pia habari za Moabu zimezungumzwa kwamba ni taifa ambalo lilikuwa ni jirani basi na ile nchi ya Kanaani, nchi ambayo Mungu alimwapia Ibrahim, lakini alimwapia Isaka, lakini pia alimwapia Yakobo ya kwamba itakuwa ni urithi wa wana wa Israeli. Wana wa Israeli walipokuwa wakitoka utumwani kule Misri, walipokuwa wakipita na walipoenda basi wakakaribia kufika katika nchi ya Kanaani. Kabla ya kuingia katika nchi ya Kanaani kulikuwa na nchi ambazo zilikuwa ni jirani au mataifa ambayo ni jirani. Hayo mataifa yalikuwa ukivuka, kulikuwa na mto hapo mbele ulikuwa unaitwa mto wa Yordani. Ukivuka basi mbele yake ndo kulikuwa na bara zuri la Kanaani. Na wana wa Israeli walipofika ilikuwa wapigane. Kwanza wakaanza kuzungumza na baadhi ya mataifa ambayo yalikuwa karibu kwa ajili ya kuwaruhusu wapite basi ili waweze kuingia katika Kanaani, lakini mataifa yale yalikuwa hayako tayari kuwaruhusu wana wa Israeli wapite. Mataifa hayo yalikuwa ni mojawapo ni taifa la Waamoni, lakini mojawapo ilikuwa ni taifa la Moabu ambalo lilikuwa ni karibu zaidi na mto wa Yordani, lakini pia juu kulikuwa na taifa linaloitwa Edomu. Na wana wa Israeli walikuwa na uhusiano kwa sababu kwa wakati baada ya kupita na kuingia katika nchi ya Moabu walikuwa na uhusiano fulani na watu wa Moabu. Tunaona ya kwamba kwa habari ya Musa, Musa yeye aliishia katika nchi ya Moabu. Habari zake zimezungumzwa katika Kumbukumbu la Torati sura ya 32, utasoma hapo 32 mstari wa 49. Soma kwanza, soma 34, samahani kidogo.
Anasema je,
34 5 6 na 8. Kumbukumbu la Torati sura ya 34 5 6 na 8. Tutaona jinsi gani ambavyo kulikuwa na uhusiano fulani kwa sababu wana wa Israeli na watu wa Moabu walikuwa ni majirani, na historia ya Musa basi iliishia katika taifa hili la Moabu.
Inasema basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu kwa neno la Bwana, akamzika bondeni katika nchi ya Moabu kukabili Beth-Peori, lakini hapana mtu ajuae kaburi lake hata leo.
Asante. Kwa historia ya Musa iliishia hapo kwa sababu wana wa Israeli walipofika walikaa katika uwanda wa Moabu kwa muda mrefu, na ukisoma habari zake zimezungumzwa sana katika Kumbukumbu la Torati kwamba Mungu alitoa maagizo mengi wakiwa katika ukanda huu wa Moabu. Lakini pia baadaye kulikuwa na uhusiano mzuri ukiachana na vita ambavyo vilitokea awali kati ya wana wa Israeli lakini pia na watu wa Moabu, kwa sababu katika kitabu cha Ruthu sura ya kwanza tunaona pale habari za mtu mmoja aliyekuwa akiitwa Elimeleki. Elimeleki akatoka yeye pamoja na mke wake aitwaye Naomi, wakaondoka wakaenda hata nchi ya Moabu, kwa sababu huko basi Mungu alikuwa amewajilia watu wa huko, alikuwa amewapa chakula. Kwa hiyo Elimeleki akaondoka huko yeye na mke wake, lakini pia pamoja na vijana wake wawili, na wakaenda huko wakaishi huko. Kwa hiyo kulikuwa na uhusiano mzuri kati ya wana wa Israeli na taifa hili la Moabu. Lakini baadaye basi tunapoingia katika kiini cha somo, baada ya kujua basi historia ya watu wa Moabu, katika kitabu cha Yeremia sura ya 48 tunaona ya kwamba Mungu anatumia kinywa cha mtumishi wake Yeremia kutoa maagizo kwa taifa la Moabu kwa jinsi ambavyo walikuwa basi wamekengeuka, lakini pia walikuwa wamemwacha Mungu kwa sababu walifanya vitu ambavyo havikumpendeza Mungu. Miongoni mwa vitu ambavyo wamevifanya ilikuwa ni kiburi, majivuno, lakini pia walikuwa wakijitukuza kuliko kumtukuza Mungu. Na ndipo Yeremia anapoanza, anaanza katika mstari wa 48, anapotoa onyo, anapotoa taarifa, anasema habari za Moabu, Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi, ole wake, ole wake Nebo. Nebo ilikuwa ni miongoni mwa miji ambayo ilikuwepo katika taifa hili la Moabu, lakini pia unatajwa Kiriathaimu, lakini pia unatajwa Heshboni, lakini pia unatajwa Misgabu. Hiyo yote ilikuwa ni miji ambayo watu wa Moabu walikuwa wakiishi huko. Ilikuwa ni miji ambayo machukizo yalikuwa yakifanyika huko. Hiyo basi ikafanya Mungu atangaze hali ya hatari kwa taifa hili la Moabu. Habari za kiburi na majivuno ya watu wa Moabu zimezungumzwa katika Yeremia sura ya 48 na mstari ule wa 29. Soma hapo.
29 neno la Mungu nasema, tumesikia habari za kiburi cha Moabu, ya kuwa ana kiburi kingi, jeuri yake na kiburi chake na majivuno yake, na jinsi alivyotakabari Moyoni mwake.
Mtumishi wa Mungu Yeremia anapozungumza habari za Moabu anasema, Mungu anasema nimesikia habari za kiburi cha wapi? Jamani, tupo pamoja kweli? Mungu anasema nimesikiza habari za kiburi cha wapi? Cha Moabu, kwa sababu watu wa Moabu walikuwa ni taifa ambalo halikuwa limepigana kwa muda mrefu, ni taifa ambalo lilikuwa likiishi maisha yake kwa raha na amani. Kwa hiyo wakawa ni wenye viburi, wakiona ya kwamba kila kitu ambacho walikuwa nacho ni kwa uwezo wao. Hivyo basi wakawa ni wenye viburi, lakini pia wakawa ni wenye majivuno, kitu ambacho leo basi hatupaswi kuwa kama watu wa Moabu, hatupaswi kuwa watu wenye viburi, lakini pia hatupaswi kujivuna. Wakati fulani Mungu anaweza akawa na baraka katika maisha yetu, inawezekana kiuchumi, inawezekana kielimu, au katika namna zingine tofauti tofauti. Hivyo hatupaswi kuwa wenye viburi, lakini pia hatupaswi kujivuna, bali tunapaswa kurudisha sifa na utukufu kwake yeye aliye juu. Lakini pia watu wa Moabu walikuwa na kitu kinachoitwa uchafu wa sanamu. Watu wa Moabu waliacha kumtumainia Mungu. Kumbuka ya kwamba Moabu walikuwa ni taifa ambalo lipo karibu zaidi na Kanaani, walikuwa ni ukingoni mwa Yordani, walikuwa ni jirani, na ndio maana wakati fulani tumekuwa tukiimba wimbo namba 178 ukingoni mwa Yordani. Mwalimu wa nyimbo, tuimbe hata beti moja, au mtu yote anaweza kuanzisha beti ya kwanza tu, ukingoni mwa Yordani. Ukingoni mwa Yordani ninaangalia bara zuri ya Kanaani ninayotamani. Inatosha. Nilikuwa tunataka tuone namna gani jinsi ambavyo hili taifa lilivyokuwa. Taifa la Moabu wenyewe walikuwa ni jirani zaidi mwa Kanaani, walikuwa ni katika ukingo mwa Yordani. Kwa wakati fulani katika maisha yetu inawezekana ya kwamba tukawa karibu zaidi katika kuelekea kuulisi ufalme wa Mungu, tukawa katika nchi ya Moabu, lakini tukakengeuka, tukawa na tabia ambazo sio ambazo Mungu anazifurahia. Na miongoni mwa tabia hizo ndo kama jinsi ambavyo tumeona tabia ya kwanza ya watu wa Moabu, walikuwa ni wenye viburi, lakini pia walikuwa ni wenye majivuno, hali ya kuwa walikuwa kabisa katika ukingo, walikuwa kabisa karibu na hii nchi ya Kanaani, nchi ambayo ni nchi ya ahadi. Lakini pia hawa watu walikuwa na uchafu wa sanamu, walikuwa wamegeuza matumaini yao, walikuwa wamegeuza tegemezi zao, walikuwa wametegemea vitu vingine tofauti na Mungu wetu. Habari zake zimezungumzwa katika Yeremia hiyo hiyo sura ya 78, sura ya 48 mstari wa 7, 13 na 35. Utaona hapo namna gani jinsi ambavyo watu wa Moabu basi walimwacha Mungu na wakaenda kutumainia vitu vingine, lakini pia wakaenda kutegemea vitu vingine tofauti na Mungu wa mbinguni.
48:7 inasema, maana kwa kuwa umeyatumainia matendo yako na hazina zako, wewe nawe utatwaliwa, na Kemoshi atatoka aende katika uhamisho, makuhani wake na wakuu wake pamoja.
Ishia kwanza hapo. Tunaona hapo kwamba watu wa Moabu walikuwa wamejitengenezea mungu wao, mungu ambaye alikuwa akiitwa Kemoshi. Lakini pia watu wa Moabu walikuwa wakitegemea zaidi matendo yao, lakini pia watu wa Moabu walikuwa wakitegemea hazina zao, kitu ambacho Yeremia alipokuwa akitoa habari kwa watu wa Moabu anasema ya kwamba watu wa Moabu mmekuwa mkijitegemea wenyewe, mmekuwa mkijitumainia wenyewe na kuacha kumtegemea Mungu wa mbinguni. Hivyo basi Mungu wa mbinguni anatoa ole, anasema kwa habari za Moabu, Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi, ole wake, ole, ole kwa Nebo, ole kwa Kiriathaimu, ole kwa Heshboni, ole kwa Misgabu. Lakini pia habari za uchafu wa sanamu zimezungumzwa katika Yeremia 48 mstari wa 13.
Nasema, na Moabu ataona haya kwa ajili ya Kemoshi, kama nyumba ya Israeli ilivyoona haya kwa ajili ya Betheli, matumaini yao.
Katika sura hii tunaona ya kwamba Mungu anasema kwamba kwa kuwa mmekuwa mkimtumainia Kemoshi, Mungu aliahidi ya kwamba atamharibu Kemoshi na kufanya basi Wana wa Israeli waone haya, kama jinsi ambavyo wakati fulani wana wa Israeli pia walikuwa wakimwacha Mungu na kutumainia vitu ambavyo sivyo, walikuwa wakitegemea vitu vingine. Kimetajwa hapa kitu kimoja kinaitwa Betheli. Hivyo basi Mungu alikuwa akiwataka wana wa Moabu wamtumainie yeye tu, kama jinsi ambavyo sisi pia leo tunatakwa na Mungu ya kwamba tumtumainie yeye tu, lakini pia tumtegemee yeye tu katika shughuli zetu zote, katika mambo yetu yote. Tumtumainie Mungu, tumtegemee Mungu na kumfanya Mungu kuwa wa kwanza kwenye kila kitu. Lakini pia habari za uchafu wa sanamu zilikuwa zimezungumzwa katika Yeremia 48 mstari wa 35.
Mungu unasema, pamoja na hayo asema Bwana, nitamkomesha katika Moabu mtu atoaye sadaka katika mahali pa juu, naye afukiziaye uvumba miungu yake.
Mungu alitoa angalizo kwa watu wa Moabu kutumia kinywa cha mtumishi wake Yeremia ya kwamba atamwangamiza mtu yoyote atakayetoa sadaka kwa Kemosh, mtu atakayetoa sadaka kwa miungu mwingine. Mungu anatutaka turudishe shukrani. Tunaenda katika sikukuu ya vibanda, sikukuu ya makambi. Mungu anatutaka turudishe shukrani kwake, tumrudishie yeye shukrani ya kwamba ndiye yeye aliyetufanya tukawa hai hadi leo, ndiye yeye ametufanya wote tumekuwa na afya. Wakati wengine wakiwa wamelazwa vitandani, wengine wakiwa katika hospitali kubwa, wakitumia gharama kubwa, lakini Mungu ametunusuru sisi kuwa wenye afya, lakini pia kuwa wazima. Hivyo basi Mungu anataka tumrudishie sadaka yeye, anataka tumrudishie maneno ya shukrani kuonesha ya kwamba Mungu wa mbinguni ndiye Mungu tunayemtumainia, ndiye Mungu tunayemtegemea na ndiye Mungu ambaye amefanya hivi vyote kwetu. Lakini pia jambo la tatu na jambo la mwisho ambalo watu wa Moabu walifanya na likamfanya Mungu akaghadhibika lilikuwa ni furaha isiyofaa walipoona Israeli walianguka. Kumbuka wakati naelezea historia yao nilizungumza ya kwamba walikuwa ni majirani wa Israeli. Kwa hiyo kumbe wakati fulani watu wa Moabu walikuwa wenye furaha pale walipoona wana wa Israeli wameanguka. Wana wa Israeli tunajua habari zao ni kwamba ni taifa teule la Mungu, lakini lilipitia magumu mengi. Kumbuka habari za utumwa. Kumbuka katika kipindi cha Waamuzi walipitia katika mikono ya wafalme wengi ikiwemo mfalme wa Moabu. Walikaa katika mikono ya mfalme wa Moabu kwa miaka 15. Kwa habari za Wafilisti, hiyo basi ikawafanya watu wa Moabu kuwa wenye furaha walipoona wana wa Israeli wakianguka, kitu ambacho hakikumpendeza Mungu pia. Habari zake zimeelezwa katika Yeremia sura ya 48 mstari wa 26 na 27. Soma hapo.
Neno la Mungu linasema, na Moabu atagaagaa katika matapiko yake, naye atadhihakiwa, kwa maana Israeli, je, hakuwa dhihaka kwako?
Mungu anasema Moabu atagaagaa katika matapishi yake, kwa sababu wakati fulani Israeli alipokuwa akianguka, wakati fulani Israeli alipokuwa akiteseka, Moabu alifanya Israeli kuwa ni kicheko. Leo wakati fulani tumekuwa tukifurahia kwa vile jinsi ambavyo wenzetu wamekuwa wakipatwa na mabaya. Wakati fulani watu wengine wamekuwa wakianguka kiimani. Wakati fulani watu wengine wamekuwa wakiwa duni kiuchumi. Wakati fulani watu wengine wamekuwa wakipitia shida katika maisha yetu. Mungu wa mbinguni anatutaka tusiwadharau, tusiwafanye kuwa dhihaka, bali tuwe watu wenye upendo, kama jinsi ambavyo watoto wametoka kufundishwa hapa nyuma ya kwamba tunapaswa kuwa watu wenye nini? Wenye upendo. Hivyo basi kitu ambacho walikifanya watu wa Moabu kufanya kuanguka kwa Israeli, kuteseka kwa Israeli kuwa furaha kwao, Mungu alichukia, na Mungu alitoa maelezo ya hukumu kwa Yeremia anaposema katika mstari wa kwanza ya kwamba kwa habari za Moabu, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, ole. Mungu aliahidi kuiharibu miji yote ya Moabu, miji kama Nebo, Kiriathaimu na Heshboni. Mungu aliahidi kuiharibu. Soma Yeremia 48 mstari wa 7 hadi wa 8.
Mstari wa 7 hadi 8 nasema, maana kwa kuwa umeyatumainia matendo yako na hazina zako, wewe nawe utatwaliwa, na Kemoshi atatoka aende katika uhamisho, makuhani wake na wakuu wake pamoja. Naye mwenye kuteka nyara atakuja juu ya kila mji, wala hapana mji utakaookoka. Bonde nalo litaangamia, nayo nchi tambarare itaharibiwa.
Kama Bwana alivyosema.
Mungu alitangaza hali ya hatari kwa taifa la Moabu juu ya yale mambo yote mabaya ambayo walikuwa wameyafanya, ambayo nimetoka kuyazungumza hapa nyuma. Mungu aliahidi kuiharibu miji ya Moabu kwa sababu waliacha kumtumainia yeye, kwa sababu walikuwa ni wenye viburi, wenye majivuno, lakini pia kwa sababu walikuwa wakifanya wateule wa Mungu kuwa dhihaka mbele yao. Mungu alisema ataiharibu Nebo, ataiharibu Kiriathaimu, ataiharibu Misgabu, Heshboni, zote zitaharibiwa. Lakini Mungu aliwaahidi pia kwamba mashujaa wao hawatakuwa na nguvu tena. 40, 41 na 42. Sura hiyo 48.
40,
42.
Na Mungu anasema, maana Bwana asema hivi, tazama ataruka kama tai na kutandaza mabawa yake juu ya Moabu. Miji imetwaliwa siku hiyo itakuwa kama moyo wa mwanamke katika uchungu wake. Na Moabu ataangamizwa asiwe taifa tena, kwa sababu alijitukuza juu ya Bwana.
Mungu aliahidi kuiharibu miji, lakini Mungu aliahidi ya kwamba mashujaa, vile vitu ambavyo watu wa Moabu walikuwa wakivitegemea kama Kemosh, walikuwa wakitegemea hazina, kuna vitu walikuwa wakiviacha kama labda mazao nini, walikuwa wakivitegemea hivyo. Kuna vitu ambavyo walikuwa wakitegemea pia matendo yao, walizani ya kwamba hawaingii kwenye shida za kupigana na nchi zingine, pengine labda ni kutokana na kwamba wao ni watu fulani hivi special, lakini Mungu anasema mashujaa, watu wote ambao walikuwa wakiwategemea hawatakuwa na nguvu tena. Mungu aliahidi kumharibu Kemosh, lakini pia adhabu nyingine ambayo Mungu aliitaja kwao ilikuwa ni tauni, upanga na utekaji ambavyo Mungu alisema vitakuja juu yao, ambazo habari zake zimesemwa katika Yeremia 48, 11 na 12.
Neno la Mungu linasema, Moabu amestarehe tangu ujana wake, naye ametulia juu ya sira zake, wala hakumiminwa kutoka chombo kimoja kutiwa chombo kingine, wala hakwenda kufungwa. Kwa hiyo ladha yake anakaa nayo, wala harufu yake haikubadilika. Basi tazama, siku zinakuja, asema Bwana, ambazo nitampelekea wamiminao, nao watamimina, nao watamwaga vyote vilivyomo vyomboni mwake na kuzivunja chupa zake vipande vipande.
Taifa la Moabu kwenye Biblia katika sura hii ya 48 lilikuwa limefananishwa na mfano wa divai safi iliyokuwa imewekwa kwenye glasi. Mtumishi wa Mungu Yeremia alipokuwa akisema habari zake, alisema kwamba ilikuwa ni mfano wa kitu ambacho hakikuwahi kumiminwa. Hii ikimaanisha ya kwamba Moabu ilikuwa ni taifa ambalo Mungu alilipendelea tangu ujana wake, halikuwahi kupigana na nchi nyingine, halikuwahi kupitia mateso, halikuwahi kupitia tabu za njaa. Nitoka kuzungumza nyuma wakati fulani katika sura ya Lutu, ni kwamba wakati fulani Israeli walipitia njaa, lakini watu wa Israeli walikuwa wakiondoka na kwenda kujilisha katika taifa la Moabu kwa sababu Mungu alikuwa amewapendelea. Lakini watu wa Moabu waliona ya kwamba vile vyote ni kwa sababu ya matendo yao, ni kwa sababu ya hazina zao, ni kwa sababu ya Kemosh, lakini sio kwa sababu ya Mungu. Hivyo basi Mungu aliahidi ya kwamba tauni, upanga na utekaji vingekuja. Mungu aliahidi watu wa Moabu akiwaambia kwamba nitakuletea watu wa miminao, nao watakumimina. Lakini mwisho katika hukumu ambazo Mungu alizitoa kwa taifa la Moabu ni katika Yeremia mstari wa 37 na 38, ambapo Mungu alisema ya kwamba watu wote wa Moabu wataomboleza kwa sababu ya kuanguka kwa taifa lao. Soma hapo.
Yeremia 48:37 anasema, maana kila kichwa kina upaa na ndevu zote zimenyolewa, mikono yote ina alama za chale, na viuno vyote vimevikwa nguo za magunia. Juu ya dari zote za nyumba za Moabu na katika njia kuu zake pana maombolezo kila mahali, kwa maana nimevunja Moabu kama chombo kisichopendeza, asema Bwana.
Mungu alisema ya kwamba watu wa Moabu wangerudi kwa ajili ya kuomboleza, kwa sababu Mungu aliahidi kufanya hali ya hatari katika taifa la Moabu. Lakini Mungu wetu ni Mungu wa pekee sana. Mnasemaje kwa hili?
Amina.
Katika Yeremia sura 48 mstari wa mwisho kabisa, Mungu anaonesha namna gani jinsi ambavyo Mungu wetu ni Mungu wa neema. Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo.
Wa pekee mno, kwa sababu hata katika hali ambazo watu wa Moabu pengine hawakustahili. Inawezekana leo sisi tuko Mwaya, lakini kitabia, kimazoea tumekuwa kama watu wa Moabu. Tabia zetu pale ambapo tunapojiona ya kwamba tunakaribia zaidi kurudi nyumbani, pale ambapo tunajiona ya kwamba tupo ukingoni mwa Yordani, tupo katika hatua za mwisho za kuilisi nchi ambayo Mungu ametuahidi, tumekuwa tukikengeuka na tukifanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Lakini Mungu anatangaza hali ya matumaini, anatangaza namna gani jinsi alivyo Mungu wa neema, lakini jinsi alivyo Mungu wa rehema. Na ndio maana nikasema katika kichwa changu cha somo ya kwamba Mungu ameahidi kuturudisha. Inawezekana tupo hapa, lakini tabia zetu basi zinafanana kabisa na wale watu wa Moabu. Mungu anapotutazama anatuona ya kwamba ni kama watumwa, ni kama mateka ambao tumechukuliwa na kwenda mbali utumwani katika taifa la Moabu. Lakini Mungu anasema katika mstari wa 47 Yeremia 48, anasema ikiwa basi watu wangu wataniitikia, ikiwa watu wangu watanitafuta kwa moyo wa kupenda, ikiwa watu wangu watajinyenyekeza kwangu. Soma mstari wa 47.
Lakini nitawarudisha watu wa Moabu walio utumwani siku za mwisho, asema Bwana.
Ndio. Ndio.
Hukumu ya Moabu imefikiria hapa.
Mbali ya kuwa watu wa Moabu walikuwa wamefanya mambo mengi maovu, walikuwa wamefanya mambo ambayo yalimfanya Mungu akaghadhibika, lakini Mungu akasema ya kwamba hukumu ya Moabu imefikiria hapa, nami nitawarudisha watu wa Moabu walio utumwani. Inawezekana tupo hapa, lakini kumbe kitabia, kimatendo tupo Moabu. Mungu anatutaka ya kwamba ikiwa tutamtafuta yeye kwa moyo wa kupenda, ikiwa tutamrudia kwa toba, Mungu ameahidi kutubadilisha. Ikiwa tutaonyesha ya kwamba yeye pekee ndiye anayepaswa kushukuriwa, yeye pekee ndiye anayepaswa kutegemewa, yeye pekee ndiye anayepaswa kutumainiwa, Mungu ameahidi kuturudisha. Mungu ameahidi kuturudisha kutoka katika taifa la Moabu, lakini pia kutuweka tayari kwa ajili ya kuurithi ufalme wa mbinguni. Basi huo ndio unakuwa mwisho wa somo langu mchana wa leo, na kwa kusindikiza somo basi tutaimba wimbo wa namba 178 Ukingoni mwa Yordani, wimbo ambao unatuonesha kwamba wakati fulani tunapokuwa karibu zaidi kufikia sehemu ambayo tumeahidiwa huwa tunajisahau, lakini Mungu akatusaidie, Mungu akatuongoze ili basi tusiwe na tabia kama hizi, tusiwe watu wenye kujivuna, tusiwe watu wenye viburi, lakini pia tuonyeshe kumtumainia yeye siku zote za maisha yetu, lakini pia tuonyeshe kumtegemea yeye, lakini pia tusiwafanye basi wale wengine ambao wameanguka, wale wengine ambao wanapitia shida kuwa kama dhihaka, bali wote tuwe wenye upendo kama jinsi ambavyo Yesu anatutaka tuwe. Baada ya kuimba huo wimbo wa Ukingoni mwa Yordani, mwishoni mwazini wa kanisa atatuombea ombi ambalo litatubariki, lakini pia litakuwa ni ombi ambalo kwa ajili ya kuomba msamaha pale ambapo pengine tumefanana kitabia na watu wa huko. Hivyo basi Mungu akatubadilishe, Mungu akatutengeneze, tukafae tena kwa ajili ya kuurithi ufalme wake wa mbinguni. Na huo basi ndio unakuwa mwisho wa somo langu mchana huu wa leo.